Kufahamishana yale ambayo imeendelea kutrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Bado kuna sitofahamu ambayo kwa sasa imeendelea kati ya RAYVANNY pamoja na mzazi mwenzake huyo Fahyma. Bado ugomvi wao umeendelea. Huzuni kubwa sana RAYVANNY kuweza kuonekana akiwa hana amani, yeye pamoja na mtoto wake huyo Jedivanny, na huku Fahyma akiwa ameondoka nyumbani kwa RAYVANNY na akiwa anaonekana katika hoteli ambayo ameweza kuwepo huko kwa ajili ya kuweza kukaa. Jambo hili ambalo kwa sasa limeendelea kutrendi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Siku za hivi karibuni Fahyma pamoja na RAYVANNY waliweza kuingia katika ugomvi mzito. Kila mmoja aliamua kuweza kuondoka. Fahyma aliamua kuweza kuondoka nyumbani kwa RAYVANNY na kuweza kumwachia mtoto pale, kitu ambacho kimeweza kumfanya RAYVANNY kuweza kunyong'onyea sana mzazi mwenzake huyo Fahyma kuweza kuondoka nyumbani kwake baada ya ugomvi kuweza kuibuka kati yao. Kusemekana kwamba Fahyma aliweza kumfumania meseji za kimapenzi mume wake huyo RAYVANNY, chanzo ambacho kiliweza kumfanya Fahyma kukasirika na kuamua kuweza kuondoka mara moja hapo nyumbani kwa RAYVANNY. Na tunajua kwamba Fahyma ana mtoto ambaye ni wa kiume Jedivanny, jambo ambalo limeweza kumfanya mtoto huyo kukosa amani kabisa, kukosa furaha uwepo wa mama yake hapo nyumbani, jambo ambalo jana RAYVANNY aliweza kushare video katika mitandao ya kijamii akionekana akiwa amemfuata mtoto wake huyo Jedivanny shuleni katika shule ya Feza Boy, na kuweza kuonyesha jinsi gani wakati mgumu ambao kwa sasa anapitia mzazi mwenzake huyo Fahyma kuweza kuondoka nyumbani kwake na kumwachia majukumu yote yeye mwenyewe kuweza kuyafanya. Fahyma kwa sasa anashinda katika mahoteli. Jana aliweza kushare pia post akiwa katika hoteli hiyo, huku akiwa hana amani kabisa, nyuso yake ikiwa haina furaha kama unavyomuona hapa, na huku mtoto huyo Jedivanny akiwa bado anatamani kuwepo wa mama yake. Jana aliweza kuonekana akiwa pamoja na baba yake alipokwenda kuchukuliwa shuleni, na huku akiwa anamusihi baba yake huyo RAYVANNY kwamba warudiane na mama yake huyo Fahyma, jambo ambalo lilifanya RAYVANNY kuweza kujisikia vibaya sana baada ya kauli ya mtoto wake huyo Jedivanny kuweza kumwambia kwamba anatamani mama yake arudi nyumbani waendelee kuishi pamoja tena. Ni kauli ya mtoto wa RAYVANNY Jedivanny kuweza kumsihi babake huyo RAYVANNY kwamba amrudishe mama yake nyumbani, jambo ambalo liliweza kuleta huzuni kubwa mashabiki kuweza kushuhudia kile ambacho kinaendelea kwa sasa katika mahusiano ya RAYVANNY pamoja na mzazi mwenzake huyo Fahyma. Hata katika birthday ya RAYVANNY, Fahyma hakuweza kabisa kuonekana na hakutaka kuweza kushiriki katika birthday hiyo ya mzazi mwenzake huyo RAYVANNY ambayo iliweza kufanyika wiki iliyopita, jambo ambalo liliweza kuzua gumzo na taharuki kubwa katika mitandao ya kijamii, kusemekana kwamba ugomvi mkubwa ambao uliweza kuibuka kati ya RAYVANNY pamoja na mzazi mwenzake huyo Fahyma ulikuwa ni mgomvi mzito sana na kupelekea Fahyma kuweza kuchukia na kuondoka na nguo zake hapo nyumbani kwa RAYVANNY kwenda katika hoteli ambayo kwa sasa anaonekana huko akiwa yupo huko, jambo ambalo limeendelea kuleta taharuki pamoja na gumzo katika mitandao ya kijamii. Mtoto wao huyo Jedivanny akiwa hana amani kabisa, hana furaha kuondoka kwa mamake huyo Fahyma hapo nyumbani kwa babake huyo RAYVANNY. Hivi ndivyo ambavyo jana RAYVANNY aliweza kumfuata mtoto wake huko shuleni na kuweza kurudi naye nyumbani kwa huzuni kubwa, huku akiwa na majonzi mazito baada ya klipu pamoja na posti mbalimbali ambazo ziliweza kutrend katika mitandao ya kijamii. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kujuza. Tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Pia nikumbushe kubonyeza alama neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante sana kuendelea kuwa nasi.